Mtazamaji wa Sanga Media, karibu tena katika changamoto zetu za kimtaa, lakini leo tuko maeneo ya ofisi za kata ya Buyuni. Hapa tumekuja kwa sababu leo hii kuna tukio fupi sana ambalo linaenda kutokea, kwa sababu mkuu wa kituo cha Chanika atafika mahali hapa leo hii kuweza kuja kuzungumza na makamanda mbalimbali, lakini pia hatoishia tu kuzungumza na makamanda, bali atatoka kwenda kukagua kituo cha polisi ambacho kinajengwa maeneo ya Zavala. Ni kwa nini tunafanya program kama hii? Ni kwa sababu yeye ni mkuu wa kituo ambaye yeye kakaimu nafasi. Nikisema ukaimu nadhani wengi mnaelewa, kwa sababu mkuu wa kituo cha Chanika wa awali alifariki dunia. Kwa hiyo yeye ndo miongoni mwa viongozi ambaye kapata fursa ya kuwa kukaimu nafasi ya mkuu wa kituo. Kwa hiyo leo atakuwepo mahali hapa, hivi punde atafika, kwa sababu tumeweza confirm nao, tumeambiwa kwamba yupo njiani anakaribia kufika mahali hapa. Baada hapo atafanya tu kikao kifupi na makamanda wa maeneo haya, lakini baada hapo tutaenda sasa kwenda kuangalia maendeleo ya kituo cha polisi ambacho kinajengwa maeneo ya Zavala. Lakini siko peke yangu katika tukio la leo, nipo na mwenzangu ambaye ni Halidi Kiba. Ngoja naye nimpe fursa aweze kuzungumza tu machache, kwa sababu naye ni miongoni mwa waandishi wa habari ambao yeye kaweza kupata fursa ya kuweza kuungana na uongozi mzima na timu yetu nzima ya Sanga Media. Habari bwana Halidi?
Salama salama.
Na umejisikiaje labda kuona kwamba na wewe sasa ni miongoni mwa watu ambao tunaenda kushiriki katika tukio ambalo mkuu wa kituo cha Chanika atafika mahali hapa, lakini pia hataishia tu mahali hapa, ataenda kukagua maendeleo ya kituo cha polisi ambacho kinajengwa maeneo ya Zavala?
Mimi kusema kweli, kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku ya leo. Pia nishukuru kwa kuona kwamba sisi kama Sanga Media tumeambia watazamaji kwamba tutakuwa bega kwa bega kwa kila tukio ambalo linatukuta katika kila mtaa. Hatuchagui ni kwetu Kinyamwezi ama ni sehemu yoyote. Ni sehemu yoyote inayohusika, sisi tutatia miguu na tutawaletea wananchi au watazamaji kile ambacho kinajiri.
Okay.
Ndio.
Na mtazamaji wa Sanga Media, tutaki tukuchoshe sana kwa sababu media yetu sisi tulishawahi kusema awali kwamba hii ni media tofauti na media zingine, kwa maana tumekuwa tukigusa mambo ya kijamii moja kwa moja, na leo hii tupo kushiriki miongoni mwa michakato mbalimbali ya kijamii. Hivyo sisi kaa hapo hapo usiondoke, lakini kubwa tunachotaka kufanya ni kusubscribe channel yetu ili uweze kuwa ni wa kwanza kuweza kupata feedback mbalimbali ambazo zinatokea katika mitaa yetu ya Chanika. Kaa hapo hapo, karibu sana.
Tunatakiwa tuelewe hivyo kwamba ndani ya kata yetu very soon tutakuwa na kituo cha polisi ambacho kinaendelea kufanyaje kujengwa kwa nguvu ya wananchi. Sawa? Kwa nguvu ya wananchi. Kwa hiyo na nyinyi mnatakiwa mlijue hilo, na nyinyi pia kwa sababu ni wadau wa ulinzi na usalama, kama mnakuwa mna watu kule na nini, mnahamasisha jamani, twendeni twendeni twendeni. Mwisho wa siku tunataka tupate zero, yani zero crime kama itawezekana. Naamini inawezekana. Na zero crime itatokaje? Itatokea kwa sababu kwanza wananchi watakuwa wanaelimishwa. Unajua, ukimwelimisha mtu kwamba uhalifu hautakiwi, uhalifu sio mzuri, uhalifu hivi, ingine mnaweza mkamuona huko njiani, nataka mjue kwamba huyu ni kiongozi wenu wa kata hii ya Buyuni, anatusaidia sana na ni mtaalamu pia, lakini pia ni mzee ambaye anatuongoza. Hata mimi pia nachota busara zake sana kwake. Tumeelewana? Kwa hiyo tunaweza tukamuona huko mtaani, msije mkamshangaa, maana binadamu sisi tuna kawaida ya mtu ukimwona siku ya kwanza unaanza kumshangaa shangaa, lakini siku ya pili yake ukimwona utamkumbuka. Kwa hiyo mumkumbuke, huyu ni mzee wetu, tunashirikiana naye kama tunavyoshirikiana kwenye mitaa mingine. Kama kule Uswadi nikija kwako ninavyoshirikiana na wewe, nikienda kwa kina mzee Bauka huko ninavyoshirikiana na wengine, nikienda kule Kigezi chini hivyo. Lakini lengo kuu ndo hayo tunazungumza kwamba tunataka zero crime ndani ya kata yetu. Na zero crime itatokeaje? Itatokea kwa kuwaelimisha kwanza watu. Tunatakiwa tu identify zile identification za uhalifu, kwamba wewe kama mdau wa ulinzi na usalama, kwa nini kwenye eneo lako kuna uhalifu unakuwa mkubwa? Yaani ukiwaza tu haraka haraka, kwa nini? Labda kuna jobless, vijana wengi hawana kazi, sio? Lakini labda kupatikana kwa vijiwe vingi, labda vijana wanakaa hawana kazi afu wanaenda wanakaa. Lakini kupatikana kwa viashiria vya uhalifu kwenye maeneo yao, umeona? Migogoro hii ya ardhi na nini, Na zinakuwa vyanzo vya uhalifu. Kwa hiyo wewe ukiwa kule mtaani, maana wanatakiwa kujua kwamba bwana, kwenye eneo letu sisi changamoto ni moja mbili tatu. Nyuma kata ya Buyuni kulikuwa na changamoto sana ya kuvamiwa vamiwa na hao vijana wa panyarodi walikuwa wanajiita, si ndio? Kama mnakumbuka, imepotea kwa sababu ya ushirikiano wa jamii moja kwa moja kwanza, lakini kufanya identification ya vijana ambao ni jobless, wapo mtaani wanajiorganize, wanakwenda wanafanya tukio sehemu, wanaondoka. Kwa hiyo mwisho wa siku serikali ikaamua kufanya kazi, na ndio maana mpaka leo mnaona kabisa, mnaona Buyuni inaendelea kuwa shwari. Uhalifu ambao mpaka sasa hivi tunao ni uhalifu ule wa kukatiana katiana madirisha, mtu kapita sijui na simu yake, si mtu kafanya hivi. Huo ndio uhalifu ambao upo, lakini matukio mengine ambayo tulikuwa tunayapigia sana kelele na yamepungua sana, matukio ya kubaka. Wenye viti hawa ni mashahidi kwenye maeneo yao, sijui kama matukio yanakuwa raised at all. Mimi naamini yamepungua sana. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya ushirikiano wa jamii moja kwa moja, tunashirikiana kwa pamoja, lakini nyinyi ndio sasa first responder kwenye kubasta hiyo crime huko mitaani. Awi tumeelewana eh? Labda kuna gap limetokea hapa, changamoto ni hii, tufanyeje? Tufanye hivi, ili hata afande akiondoka anajua kabisa kumbe mtaa wa Buyuni hauna vikundi vya ulinzi shirikishi, kumbe mtaa wa Zavala hauna vikundi vya ulinzi shirikishi, mtaa wa Mustafa una kikundi kimoja cha ulinzi shirikishi. Lakini kwenye hilo namshukuru Mungu, kile kituo kinaendelea kuimarika, na sio hayo tu, kama ina maana tutaendelea kwa muda mrefu, kama haitoamuliwa vinginevyo, maana yake tutaendelea kuhamasishana. Kikubwa tunachotaka kata ya Buyuni, hata kijana akionekana, ionekane kwamba huyu anatoka Buyuni, huyu yuko smart, anatoka Buyuni, si ndio? Yani usije tu yani uonekane kwamba huyu jamaa anatoka Buyuni kweli, ni askari. Ndio tunachokitaka.